Naomba utuonyeshe bwawa ambazo tumetoa milioni 632 liko wapi? Nionyeshe bwawa.
Bwawa halijajengwa. Kilichoanza kufanya
Milioni mia sita mmelipa ya nini? Simetoa milioni 632 au hazijalipwa?
Zimelipwa milioni 600.
Kwa ajili ya nini? Sasa nionyeshe kazi ya milioni 632 iko wapi ambayo ni ya bwawa. Wewe si ndio ulokuja kuidhinisha?
Naomba nikueleze.
Wewe si ndio ulikuja hapa kwa niaba kwamba huyu anastahili kulipwa, si ndio?
Ndio.
Ziko wapi sasa bwawa? Nionyeshe, nipitishe kazi ambayo inatakiwa ilipwe kwa milioni hiyo 632. Siwezi kukubali kuona hapa kuna jambo baya limefanyika alafu mimi nikae kimya. Mimi taarifa hii nimepata na mheshimiwa mbunge na baraza la madiwani. Bwana, huku kazi iliyofanyika na huyu mkandarasi aliyopewa ni changamoto. Kwa hiyo hapa kuna uhuni, kwa kuna ushirikishaji mkubwa baina ya wakandarasi wetu na hao wataalamu wetu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wananchi wa Kwenkambala. Niwaombe sana radhi kwa sababu dhamira ya rais wetu ni kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Na hapa sio kwamba fedha hazijaja. Fedha zimeletwa ili mradi ufanyike, watu wapate maji. Badala ya watu kupata huduma ya maji, watu kwa maksudi tu wanaamua kufanya ambao wameyafanya. Kwa hiyo hili jambo hatutokubaliana nalo, la kwanza, lakini lazima hatua pia zichukuliwe. Lakini kwa kuanzia, huyu bwana OCD yuko wapi bwana? Huyu mkamate huyu mzee. Hamisi, panda huko. Wewe bwana wa ubora nenda. Umeelewa vizuri? Hicho kitu hakiwezekani. Lazima tuchukue hatua na kazi itaendelea kuhakikisha mradi huu unakamilika na watu wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini tunasisitiza wakandarasi ambao wamepewa miradi ya maji wafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipambanua juu ya kuhakikisha inatoa fedha wakandarasi wafanye kazi ili kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Sisi Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha tunawasupport na kuwawezesha kukamilisha miradi. Lakini wakandarasi wababaishaji wasiokuwa na uwezo, tulishasema huko hiyo zilipendwa, hawatopata kazi katika wizara yetu ya maji. Lakini kwa wataalamu wetu ambao wanaoshiriki kwa maksudi kuhakikisha kwamba wanaendeleza hizi huduma, hao tutawachukulia hatua na hatutowafumbia macho. Hata awe mkubwa awe na mapembe makubwa kiwango gani, lazima tutachukua hatua.